Mwisho ya kipindi cha Dau la Iqra, bila shaka unapata fursa ya kuweza kusema nasi na kuweza kuzungumza nasi. Swali letu la leo kabla tujasema sana ni je, upinzani utakuwepo Raila akiondoka?
Mm.
Bahati mbaya, bahati mzuri apate kazi kama mwenyekiti wa African Union ama Umoja wa Afrika.
Mm.
Bila shaka hiyo itakuwa ndio swali letu la leo kwako msikilizaji na kwako wewe unatusikiza hivi sasa, utoe maoni yako na utoe mchango wako. Leo tumezungumza hapo awali kidogo kuhusiana na kura za nchi fulani na fulani na fulani.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nchi kama sita zimepigwa marufuku, si tatu kama nilivyosema.
Mhm. Mhm.
Nchi Burkina Faso, Gabon, Guinea, Mali, Niger na Sudan.
Ndio. Mhm. Mm.
Nchi sita zimepigwa marufuku
Hizi ni zile pesa na msukosuko huko.
ambazo zina msukosuko nchi kulikuwa na coup d'etat wanavyoita Waingereza, kulikuwa na overthrowing of the government kule Burkina Faso, Gabon, Guinea, Mali, Niger na Sudan.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mwaka mmoja ni mwingi, maana kura hii inafanyika mwaka ujao.
Mhm.
Iwapo watakuwa reinstated pia watapiga kura, lakini mwisho wa kuweza kama unavyojua IEBC kuna masharti yake ya kupiga kura mpaka tarehe fulani ndio mlete wagombea.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo mpaka Mei ndio wagombea wote wanafaa kujitokeza, mwezi wa 5 mwaka huu, Mei mwaka huu ndo kila mtu mwenye anataka kuwania waje.
Mm. Mm. Kujitokeza. Mhm. Wapate majina kwenye posta. Mm. Mhm.
Kwa hivyo Raila Odinga kama unavyojua, East Africa ndio ipate ikone nafasi nzuri ya kushinda kiti hiki, lazima ikuwe na mtu mmoja.
Mm. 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 Mm.
Kenya na Uganda si majirani, mfano Kenya na Uganda si majirani.
Mm. Mm.
Uganda ikileta mtu, sisi tulete mtu, pale itakuwa kidogo kuna uhasama.
Ndio.
So lazima sisi Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania tuungane na nyuma ya mtu mmoja.
Mm.
Sasa Raila Odinga
Mm.
huenda akawania nafasi hii East Africa na baadhi ya viongozi barani Afrika ama East Africa.
Mm. Mm.
Mmoja wao ni aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kama tulivyozungumza hapo awali.
Mhm.
Mwingine pia ni aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete.
Mm.
Mwingine ni aliyekuwa vice president ama naibu rais bila shaka wa Uganda Specioza Kazibwe, na hivi sasa yule ambaye bila shaka ni naibu mwenyekiti wa AU, yani huyu yuko chini ya Musa Faki, naibu mwenyekiti wa AU Commission ambaye ni Mrwanda, anajulikana kama Monique Nsanzabaganwa.
Mm. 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 Jina ama ni kampuni?
Huyu ni Mrwanda huyu.
Jina ama kampuni? Okay.
Sasa kwa hivyo bado ana mlima kukwea hapa Raila Odinga, si rahisi.
Mm, ndio. Haitakuwa rahisi hivyo.
Kuna article pia nimesoma mahali katika gazeti ya gazeti moja humu nchini, iwapo atashindwa, hata Afrika, iwapo atashindwa East Africa tu, East Africa hapa ashindwe hata jina yake kuwasilishwa katika ile list ya Mei ya mwisho, basi hapa inasemekana itakuwa ni aibu kwa huyu kingpin wa opposition leadership in Kenya.
Mm. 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 Naibu vipi ndugu yangu? Kuna watu kama kina Kizza Besigye walikiona cha mtema kuni mpaka sasa wameretire.
Huyu ni Raila, huyu ni Raila.
Hao ndio kwa mfano, si yeye peke yake bana
Huwezi jua. Wewe kulinganisha Raila na Kizza Besigye hata ni pango wazuri.
ndugu yangu wewe.
Hao ndio tofauti.
Wewe ushaona mtu katika alivunja rekodi, Kizza Besigye alivunja rekodi ya kiongozi wa upinzani aliyeshikwa mara nyingi zaidi ulimwenguni.
Huyu ni mkongwe, mpinzani mkongwe huyu. Una rekodi kama hiyo kweli?
Kwani uongo bro?
No.
Eh? Hata Bobi Wine hajapitia hayo.
Mm.
Mshaelewa?
No.
Sasa tuseme tu kwa kweli mambo.
Ndio.
Kwanza ni criteria gani tunatumia kama Kenya? Ni Kenya ni wananchi ndio wanachagua mtu anataka enda kule ama ni serikali ndio inachagua?
Ni serikali inachagua.
Okay.
Kwa mfano ni rais atachagua kwa AU anatambulika ni rais, wala sio serikali.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna African Union, African Union haitambui serikali, inatambua rais wa ile nchi.
Mm.
Kwa hivyo Rais William Ruto ndiye ana uhuru wa kuchagua anayemfront kama taifa.
Mm. Mm. Okay.
Uganda pia ina uhuru wa kufront mtu yote wanamtaka wao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni Raila acheze kama Raila na siasa zake.
Mm. Mm.
Apige kampeni wapi?
Mm.
Uganda.
Uganda.
Apige kampeni Rwanda. Apige kampeni Tanzania. Ndo Tanzania, Uganda na Rwanda. Unajua tukienda as a block, tukienda as East African Community na mtu mmoja ako na high chance ya kushinda.
Mm. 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 Ndio.
Unaona?
Sasa sisi basi tumtakie kila la kheri baba iwapo atakuwa amechagua, kwa sababu mimi shati ya nia yuko tayari, ameshatia nia.
Naam. Naam.
Sisi anahitaji ni backup yetu na dua kwa wingi.
Naam.
Mwambie bana mzee, basi haya nenda. Lakini sasa kibarua ni hapa nchini, kama nilivyotangulia hapo kusema awali, nguvu ya upinzani.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo kuna swali, hapo ndo kuna swali.
Kuna mawili.
Naam.
Aidha didimie kabisa ama ndio iwe na nguvu kabisa, ama iwe na nguvu kabisa.
Ama ndo yaamuke.
Na ili kuwa na nguvu kabisa, je, ni nani anastahili kuweko?
Naam. Bila shaka.
Hilo ndio swali la kuuliza mpaka dakika hii.
Hapo ndo kuzuri.
Unaona?
Naam.
Mambo ni mawili. Huenda upinzani ukafa kabisa, ukakosa mwelekeo kwa ukosefu wa baba katika timu, ama ikawa ni more fire kabisa, hata watu waseme kumbe tulipotea, tulitupa mbao, kama huyu angekuwa wakati huko nyuma nyuma ingekuwa vipi?
Naam. Ama ndo mwamko mpya sasa. Ndio.
Najenga maoni ya msikilizaji tu, labda atupatie ukweli wa mambo, apime maji tafadhali.
Naam. Acha tupokee maoni kwanza ya Ramla. Ramla, unasemaje?
Mimi personally I think Raila Odinga is a very tactical person. Yeah, huwa hafanyi vitu kiholela holela bila shaka. So swali ambalo tunajiuliza ni why AU, why all of a sudden ameamua kuwa anataka kuwania kiti kama hii, given the fact that amejitokeza kabisa kabisa and the elections sasa ya East Africa kuamua kuwa ni nani wao watamfront inafanyika mwezi wa 5, tuko mwezi wa pili hivi sasa.
Yes. Ndio.
Lazima kuna promise fulani ambayo ashapata maybe from the East African community kuhakikisha kuwa maybe it's him they want him to go in the first place.
Ndio.
We don't know. So but with time, yeah, lazima kuna mpango because Raila is not the kind of person yeye kufanya tu kitu out of the blue.
Wana mpango labda. Out of nowhere.
Yes. And given that yeye ameshikilia wadhifa huu wa opposition for the longest time na anaaminika na Wakenya wote, yeye kuamua tu all of a sudden kuwa anataka kuwania kiti kingine, bila shaka it's something that is planned.
Haya, wacha niwajuze kingine ambacho bila shaka kitaweza kuzua pia kizungumkuti kwa muungano wa upinzani. Raila Odinga akichaguliwa kuwa chairperson wa AUC, African Union Commission, bila shaka ni a 4-year term na anaanza 2025, which means atamaliza 2028, hatakuwa na nafasi ya kuwania urais mwaka 2027. Iwapo itakuwa renewed again, ataanza tena 2029 amalize 2032. So the only thing ambaye anaweza vie ya urais ni mwaka 2023 humu nchini Kenya, iwapo atakuwa na hiyo ndoto bado kama ashatoka African Union. Haya, kitu kingine, the only thing he will retain ni kuwa tu mpiga kura wa Kenya. Sawa? Yani hato hold any public office, any opposition office, Kenya tu yenye ata retain ni kama wewe Kokoro vile huko unapiga kura kama Mkenya.
Yeah, atakuwa raia wa Kenya.
Hiyo exactly.
Anakuwa raia.
That's the only thing ata retain akishachaguliwa kama chairperson wa AU. Na humu nchini hataonekana sana. Ofisi yake itakuwa ni Addis Ababa, Ethiopia, ambayo ndo bila shaka capital ya AU kule. Sasa hatakuwa anacheza hapa na sisi. Siasa za humu nchini kidogo zitamtoka wa Afrika nzima.
Atakuwa sasa si baba tena wetu, ni baba wa Afrika nzima.
Hapo ndio ilikuwa tatizo. Swala lingine laja hapa. Raila Odinga was not only a leader of opposition, he was a kind of a magnet. Kwa sababu kitambo, unajua kidogo kulikuwa na spark between hawa viongozi. Tangia Rais William Ruto achaguliwe rais mwaka 2022, hatujamsikia Gideon Moi ambaye alikuwa One Kenya Alliance.
Kabisa.
Sawa? Hatujamsikia baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika One Kenya Alliance wakati huu, isipokuwa tu ile earthquake iliyofanyiwa na Musalia Mudavadi ikafanyika, akaingia katika serikali. Sasa huyu Raila ni kama magnet ya kushika Kalonzo, ya kushika Martha Karua, ya kushika Eugene Wamalwa, ya kushika Hassan Joho. Hii magnet ikiondoka, hakuna tena wa kuwashika pamoja.
Hakuna magnet ilibakia sasa ni
Kuna magnet iliyobakia. Hata kama kutakuwa na mpinzani, watakuwa wote ama itakuwa ni mmoja mmoja. Swali lingine ni hilo pia, fahamu kazuri. Maana wakiwa ni mmoja mmoja itakuwa basi hawana nguvu, na wakiungana basi, na wewe wajua vile hawa watu ni vichwa ngumu upinzani, kuunga mtu mmoja ni balaa nyingine tena.
Hana nguvu. Balaa. Wajua sasa shida ni moja.
Naam.
Katika listi ambayo iko nikichunguza kwa makini. Wacha nikutajie kwa majina tu ambayo naona mimi katika upande wa baba Azimio.
Naam. Ehe. Naam, naam.
Kuna kijana mchangamfu sana Sifuna yuko pale.
Ehe.
Kuna kijana Hassan Joho yuko pale.
Naam.
Ushanipata?
Ehe.
Kuna paka kina Babu Owino vijana bado hawa. Ushanipata?
Wewe unataka kucheza Kalonzo Musyoka umtaje?
Ngoja kwanza.
Mbona hataji Junet?
Sikiza, naja hapo.
Haya.
Naja hapo. Kuna kama Junet, very vocal.
Ehe.
Haya, kuna baadhi wengine, si ndio? Mtu ambaye kidogo amekomaa kisiasa anafaa au awe chini yake ni Kalonzo. Ushaelewa?
Naam.
Kalonzo ndo mtu mkomavu katika Azimio.
Ehe.
Naam.
Na Martha Karua kidogo pale, kwa sababu ni mama yetu yule, pia ni mkomavu kisiasa. Swali ni kwamba hawa vijana wataweza kubali kumpa chance Kalonzo? Hilo ndio swali za kuambia kwa sasa, kwa sababu wakikaa chini tu wakizungumza tu, wewe sikizeni bana, Kalonzo tushaona kimwasi baba alimuona bana, unaona?
Naam. Shukrani sana kwa swali lako. Naam.
Wewe sikiza Sifuna, chukua hii ngoma. Joho kuwa vice president wa hii. Waweza kupanga hivyo? Kalonzo ataenda wapi bro?
Kweli.
Hawa ni vijana, damu zao ziko moto kwenye siasa saa hizi. Umeona? Kwa hivyo tupimeni maji na unga, tuangalie tu kweli. Baba akiondoka, vijana wanataka kutawala, na kutawala mpaka kusanyane.
Ramla, Kalonzo can sustain this heat.
Na usicheke, kuwa serious.
Wala sicheki.
Akwasi. Naam, naam.
Nilikuwa na clear throat. Anaweza. Kalonzo pia anaweza.
Ndio.
Ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa pia the same period na almost the same period na Raila Odinga.
Naam.
So over the years pia yeye ameweza kulearn vitu tofauti tofauti. So given the chance, we never know. Unajua mtu mpaka awekwe in a certain position ili sisi tuweze kuelewa kama anaweza ama hawezi. From the outside, labda over the years, kwa sababu amekuwa overshadowed by Raila Odinga, kuna zile decisions ambazo yeye hakuwa anaweza kumake, but hivi sasa labda akipatiwa wadhifa kama huo, huenda akawai, we never know.
Huenda kawai. Haya, kuna another angle imekuja hapa. Ndio niliketi chini nikafuatilia all the angles, fahamu Kazungu, kabla tujapokea simu hii dakika mbili nimalizie na hii kauli yangu. Another angle inakuja hapa. Mwaka 2027 Mudavadi amepata chance ya kutoka serikali aungane na upinzani na asimame kama mgombea urais. Kweli urongo, fahamu Kazungu?
Haiwezi.
Uoni?
Sioni.
Naam.
Pale alipo anakula na kijiko bro. Umregesha osha mkono tunaanza kula na kijiko na mkono. Hapa hapo anakula kumwaya. Unaona? Ni yeye tu mali naona kwa yumba yumba.
Ndio.
Ni hapa kwa labda kwa upande wa naibu. Sijui katika 2027 itakuwaje, manake naona moto unalemea sana kwa upande wake. Ushaelewa?
Naam.
Sasa kama kutafanyika changes baadaye huko mbele mbele, rais za kuamua tu, Mudavadi umecheza kama Pele, fanya hivi, joka hapa. Inawezekana hiyo? Joka nyuma yangu sasa.
Na atoke nyingine tena aamue tu hapa.
Unaona? Alafu itakuwa kizaazaa.
Sasa nirudi ukina Kalonzo.
Ushampata? Mimi shida yangu kubwa zaidi, shida yangu kubwa ambayo iko nayo, hakuna mtu yoyote mwanasiasa ambaye hajapita katika mkono wa Raila. Wote walikuwa endorsed na baba. Na kwa mfano tu, mfano rahisi sana, wale viongozi wote unaona kwenye serikali, baba akisema huyu si huyu tumpe huyu, anapita. Wengine na mwasi. Swali ni kiongozi wa upinzani atakayechukua, kama ni Kalonzo, kama nani kama nani, je, atakuwa na power ya kuendorse mtu na achaguliwe bro?
Haiwezi.
Unaona?
Haiwezi.
Hawa kina Jalango, kina nani kina nani, wote walipita kwa mkono baba. Hao wote hawa. Unaona? Hata kuna wakati nafikiri baba alimkampenia sana rais wa sasa kati ya siasa nyuma nyuma kule, na akasema bana mimi nitakuwa na huyu jamaa, na kweli ikasemekana.
Naam, naam. Kweli.
Unaona? Baba ni msukumo. Hawa kina Balala wote wale unaona wale walipita kwenye mkono baba, au wengine wote. Kwa hivyo baba ana watoto kibao alishika mkono.
Naam.
Sasa akiondoka, nani mwingine atakayekuwa bali kuunga mwingine mkono aseme Kalonzo hana power hiyo bro, ya kusema kwanza leo nataka Shuaib akuwe mbunge hapa na watu wamsikize.
Haiwezi.
Unaona?
Haikubali.
Baba alikwenda kule Malindi akasema mambo ya Shajuma ondoeni, huyu jamaa asimame hapa. Na ilikuwaje? Akapita yule jamaa. Baba anaweza sije akatota huu kauli, watu wa huko, huyo mtu fulani asije, na akapita. Sasa hapo ndo kunaangalia ile power baba yuko nayo. Je, kuna mtu atakuwa nayo?
Ni vizuri hata umeweza kupatiana mfano wa Jalango.
Unaona?
Angalia Jalango alishikiliwa na baba. Then after that akamaasi. Umeona vile watu wamemgeuka.
Unaona? So hiyo
All of a sudden hata akisimama mahali katikati ya umma hakuna mtu anataka kumwangalia. The reason being, kwa nini umemfanyia baba hivi? Ushaelewa? Hiyo ndo the kind of influence ambayo baba ako nayo kwa wafuasi wake bila shaka.
Lakini milioni 9-10 tunakuja tu kwa bottom line kwamba kuna siasa, there is politics game played here. Kumtoa huyu kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili tukuwe na free land to roam kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kauli yangu lakini msikilizaji,
Sasa wacha watu wa walani kujitafutia.
na
Baba akitoka, wacha walani kujitafutia.
sasa mambo kuja kwingine tena usijitafutia vipi?
Nasema hivi, Nakwambiaje bro?
Siasa usijitafutia.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Waliokuwa wamezoea Baba unajua na si joke. Baba ameshatoa kauli ya kwamba baba amesema mimi napigania kiti cha AUC.
Yes, yes.
Now saizi waanze kujitafutia.
Naam.
Unaona? Waanze kujitafutia. Utaona siasa ambayo nzito bro hapa. Kuna siasa kubwa inakuja, vijana wanakuja, upinzani utakuwa tofauti sana.
Naam.
Kwa sababu kila mmoja atakuonyesha kwamba mimi sitegemee mtu sasa, wacha nipite mwenyewe kichwa kichwa.
Naam.
Na pia kuna kitu ambacho labda hamjaizingatia is the fact that hata hivi sasa the fact that kwa mfano yeye amekuwa frontiered kuwania kiti kama hii, na tunajua outcome yake definitely itakuwa kila kiongozi labda wa opposition anataka kuwania kiti hichi cha mkuu wa upinzani, so itawafanya wa lose direction, kwa sababu saa hizi we know we have a very strong opposition at the moment.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Sasa hawa watu watasahau the fact that wanafaa kuwa opposition, na wakiangalia maswala tofauti tofauti, saa hii watakuwa wana concentrate on something else, wanasema okay, ni mimi nataka, okay, ni mimi nataka.
Exactly. Naam.
So tayari umeshaleta ile conflict hapa ndani ya hii nyumba, watu wameacha kuconcentrate na kitu fulani, wamedeviate, wameingia sehemu nyingine.
Naam. Another thing pia tumesahau this mazungumzo yalifanyika ya NADCO. How will it be affected Raila akiondoka? Kwa sababu kuna ofisi ya opposition, official opposition leader iko pale, kuna ofisi ya deputy wake pia iko pale, na hii ilikuwa imetengewa specifically, acha niweke in quotes, for Raila Odinga. Hasa ameondoka. Haya, ni kama sasa wale wengine watawania hapa na kuwania kwao hapa ndo kutafanya mgawanyiko wao ufanyike, na hapo ndo balaa itaanzia. Fahamu Kazungu. Ningependa tumpatie msikilizaji fursa ya kupata kusema nasi dakika 33 baada ya 3, msikilizaji, na namba ya simu 0727444454, 0738648881 na
Kabisa, kabisa. Naomba useme hii namba pole pole because watu wana complain.
0727444454, 0738648881. Je, upinzani utakuwa uko iwapo Raila ataondoka? Si kuondoka, simaanishi kuondoka kupotea, atakuwa tu yuko, lakini yuko katika AU. IQRA FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Kauli Abdurashid Otege.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa naomba hivi,
Ndio,
baba inafaa mwangalifu sana,
ndio,
kwa sababu inaweza kuwa ni mtego fulani amewekewa pale,
ndio.
ndio malengo yake ya kusaidia Wakenya na kutetea Wakenya iweze kuzimwa. Sasa inafaa awe mwangalifu sana hiyo kitu, awe mwangalifu zaidi,
Naam, naam,
na naomba tu hivyo, manake ako na uwezo wa kusimama na aweze kupita kwa hiyo jambo sana kwa undani na kwa umakini.
naam. Shukrani sana Rashid. Haya, umeona mtego?
Asante.
Umeona mtego, fahamu Kazungu?
Ndio, amesema vizuri. Amesema
Kuna mtego mahali, huenda kuna mtego.
na mtego unaweza kushika panya au hata nyoka pia. Unajua mtego ni mtego bro.
Sasa unataka kusema Raila ni nani hapa? Acha mambo yako fahamu Kazungu.
Sijasema.
IQRA FM, halo.
Halo.
Halo IQRA FM, karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mimi ni Ismail.
Karibu.
Karibu sana Ismail.
Shukran sana.
Naam.
Mimi nikichangia kisiasa, kwanza kuhusu hili swala la Raila,
Mhm. Mhm.
hili swala ni gumu sana
Ndio.
na ni swala la Wakenya wawe na umakini sana, kwa sababu kuna mawili: huu upinzani ufe
Mhm. Naam. Mhm.
ama kuwe na ile litakalotokea, kwa sababu kwanza sio kazi rahisi kwa Raila kupata hiki kiti.
Naam. Mhm. Naam.
Hiki kiti ukiangalia kina masharti yake.
Kweli kabisa.
Hiki kiti kama unavyosema ni nchi kwa nchi, na ni rais ndio anakuwa sponsor.
Naam. Mhm.
Tujiulize, huyu amekuwa sponsor na nani?
Ndio. Mhm.
Nasikia.
Ndio.
Na pili, maraisi, unapokuwa sponsor kwa mtu fulani, lazima yule rais ana ushawishi kwa nchi fulani.
Mhm. Naam.
Yule rais anampigia debe kwa kila nchi.
Mhm.
Kabla ile kura kufika, urais ashazunguka kwa marafiki zake marais na kumweleza, bwana, mimi upande wangu na mtu wangu naomba.
Naam. Ehe. Mhm. Mhm.
Sio kwamba atakaa tu hapa rais ampitishe ni huyu angojee nchi fulani.
Ndio. Ndio. Mhm.
Hizi kura huwa pia vile vile wananchi wanavyozunguka ndio vile vile nao marais huzunguka.
Ndio. Mhm.
kutafuta nafasi ya yule mtu anayemtaka.
Mhm.
Kama mlivyosema, waliokalia hichi kiti hakuna mpinzani hata mmoja.
Ndio. Mhm. Naam.
Na kama mlivyosema kuwa ingelikuwa ni kama mtu kama Uhuru mstaafu aliyotoka kwake, ingelikuwa njia rahisi sana, kwa sababu huyu ana ushawishi, ameshazunguka, ameshajua marais wote.
Mhm. Naam. Mhm. Ndani. Mhm.
Hata akifika saizi kwa nchi fulani anaambiwa tu karibu karibu, yani ni mtu hakuna mambo mengi, ni mtu ameshazoeana, ameshajua na mazungumzo.
Naam. Mhm. Kweli.
Kwa hiyo hapo kuna kitu kimoja,
Mhm.
Raila asijaribu kukimbilia hiki kiti, na Raila amekuwa na jina moja kubwa sana la umaarufu hapa nchini, na akienda kule aanguke, kurudi huku uongo, hata wananchi hawatakuwa na imani na yeye.
Mhm. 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 Naam.
Ukumbuke ya kwamba huwezi ukaanguka kule uje huku tena uje utafute kiti.
Mhm. Naam.
Na pia hapa mimi kivyangu ningemshawishi kama ingekuwa ni advisor wake, yeye sio wa kusimama kabisa kabisa.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Yeye katika hii kura inayokuja hastahili kusimama.
Mhm. Naam.
Yeye anastahili kumpa mtu kwamba wananchi waelekezwe njia fulani kwa mtu fulani.
Mm. Mhm.
Hichi ndio njia rahisi, kwa sababu sasa hii opposition ina chansi kubwa sana ya kuchukua hiki kiti na ina chansi ndogo sana ya kukipoteza hiki kiti, kwa sababu ukiangalia katika serikali iliyoko, wananchi kila mahali wameikashifu.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Na sasa opposition makosa wanayoyafanya ni kuanza kampeni zao mapema,
Mhm.
Mapema, ndio.
Naam.
na hizi kampeni zina ushawishi. Unaweza kwenda mahali kikundi fulani kikapewa pesa fulani, mkifanya fanyeni vita huku, nao akifika huku fanyeni vita, inakuwa sahizi ni vurugu kwa vurugu, itakuwa inaendelea.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo opposition ilikuwa ikae kimya, wawachane serikali ifanye kazi yake na wananchi waangalie vile utakapokwenda mpaka wakati wa uchaguzi utakapokuja, ndio sasa na opposition itoke kwa force, ndio waone sasa wanatetea wananchi kwa njia gani.
Naam. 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 Mhm. Naam. Naam.
Lakini watakapoanza kwa hivi sasa, sikudangani, hii serikali itachukua hii nafasi, na hii serikali katika kura zinazokuja, si ajabu kama unavyosikia wananchi wanavyolia, lakini utaipata hii serikali imechukua uongozi na imerudia tena.
Ndio. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo opposition iwe makini, masuala ya kusema sijui hivi sasa tunamtaka huyu Raila akienda kwa hichi kiti, sijui mimi nataka hiki, sijui mimi nataka hivi, hii opposition inajidanganya, na litakalotokea utashangaa we mwenyewe.
Mhm. Ehe. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Shukrani sana Ismail kwa hilo. Ismail amezungumza kwa mapana, lakini nimeshika kama mambo mawili matatu hivi. Ram Kazungu anasema kwa mfano tayari wachague kiongozi kama wapinzani wachague, kwa mfano waseme Kalonzo Musyoka ndio kiongozi, bado kura za AU hazijafanyika, alafu zifanyike, ashindwe, arudi tena kuwa rais wa upinzani.
Ndio.
Tupokee tena simu hii. IQRA FM, halo.
Shukran sana Shoaib Ali, shukran sana Kazungu, shukran sana dada Ramla.
Naam.
Huyu ni Abu Muhammad.
Karibu sana mzetu.
Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru yeye subhanahu, tumelala salama, tumeamka salama, tunashukuru kwa hilo.
Mhm. Naam.
Mwenyezi Mungu azidishie sisi hilo.
Amin.
Kwanza salamu kwenu kwa Wakenya kwa jumla.
Naam.
Kabla hapo upinzani, kwanza OAU, kuna umoja wa Afrika Shuaib Ali, kuna umoja ya Waafrika katika dunia hii.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwanza wako iko na mimi ama iko wapi?
Mhm. Mhm. Ndio swali. Niko na wewe naam.
Kuna OAU, umoja wa Afrika iko hamna?
Hiyo ndo swali pia. Ndio.
Wacha umoja wa Afrika, iko umoja ya nchi. Kuna umoja wa Kenya, kuna umoja wa Tanzania, kuna umoja wa Uganda, kuna umoja wa hakuna.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Manake umoja wa Afrika hii watu naimba naye, kama nyumba hana maji, kama nyumba hana stima, kama nyumba hana dirisha, kama nyumba hana mlango.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Hii ndio umoja wa Afrika tunaimba nalo.
Naam.
Wamefanya nini umoja wa Afrika?
Mhm.
Tangu wameanza serikali zaidi ya 50, wamefanyia nini Waafrika wenzao? Wamefanyia nini nchi yao?
Naam. Mhm.
Hata hakuna hospitali tumeona hii imejenga na umoja Afrika kwa Afrika, hatujaona hata kioski.
Naam.
Kwa hivyo hiyo hakuna.
Mhm.
Sasa ikiwa hiyo hivyo, sasa wewe unaenda kupigania kumali kitu hana.
Mhm. Naam.
Hii ni maajabu, fikirieni hilo jamani.
Mhm.
Kuzungumza tu ambapo tunazungumza.
Ndio.
Kisha nirudi hapo Kenya, kuna wapinzani, hakuna wapinzani.
Mhm. Mhm. Naam.
Ile wapinzani mimi naamini alikuwa anafahamu Odinga, mzee baba yake Raila.
Mm.
Mhm.
Hawa wengine ni upinzani wa ubinafsi.
Mhm.
Wamefanyia nini Kenya hawa upinzani kabla kupinga serikali?
Naam. Mhm.
Iko wapinzani serikali wamejengea wa Kenya?
Naam. Mhm. Hamna.
Iko shule wapinzani wamejengea wa Kenya? Wacha maneno kupiga kelele, kukimbia
Mm.
Mhm.
na sufuria barabarani, hamna.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hakuna upinzani, iko ile ubinafsi, ile anataka mimi nataka, ndio kwa sababu hiyo wanagawana, ndio kwa sababu hiyo hakuna umoja kati yao.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi naomba Wakenya, tuombeni Mungu tu, Mwenyezi Mungu atunyereshee lei.
Ndio.
Mm.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhana, yeye ndio ametufikisha Wakenya hapo,
Mm.
Mhm.
wapinzani wala nani.
Naam.
Kwa hivyo hilo tujue namna hiyo na tufahamu namna hiyo, tusizungumze kitu ambacho haiko.
Mhm.
Hii yote ambayo tunazungumza haiko, kitu iko hewani na mdomo fulani ikiondoka Kenya itakuwa hivyo.
Mhm. Naam. Mhm.
Kenya hapo ulifikisha ni Mungu peke yake.
Naam.
Naomba Mwenyezi Mungu wa Kenya, Mwenyezi Mungu aongoze, wafahamu Mkenya gani anasaidia wao, Mkenya gani anasaidia Kenya.
Amin. Mhm.
Ombeni hilo, na tunaombea Waafrika pia hiyo ambayo hana maji hana nini, yeye pia ndio nafikiri mambo yote ndio hivyo vile iko hivi sasa, hakuna lolote.
Naam. Mhm. Naam.
Hata mkutano leo Addis Ababa alikuwa amepanga siku 3 siku 2, amesimama hana lolote.
Mhm. Naam.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu atuongoze. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani sana kwa hilo mzee wetu Abu Muhammad kwa kupata kusema nasi.
Mm. Mm. Kabisa.
Mmoja anasema asalamu alaikum. Mimi anasema Abdurrashid kutoka Kayole. Kidogo imekatwa kwa sababu ya hii simu, tupokee simu hii.
Mm.
Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Alaikum salam.
Okay, ongea na Juma.
Naam.
No, Juma.
Juma karibu, paza sauti kidogo Juma, hatukupati vizuri.
Okay.
Naam.
Kulingana na mimi
Mhm.
namuunga huyo mzee wangu na amezungumza hapo ni kitu ya maana sana,
Mhm. Naam.
Mm.
Mhm.
na nimerudia mara nyingi sana.
Ndio.
I think ilikuwa kwa hii program ile wiki iliyoisha kuhusu Raila aende ama akose kwenda.
Mhm.
Mm.
Naam.
Huyu mzee
Ndio.
hakuna mtu atachukua atavaa viatu yake.
Ndio.
Huyu Raila alianza kupigania mambo ya upinzani kuanzia wakati wa Moi Kenyatta huko,
Naam.
na hawa tuko nao saa hii
Naam.
watu wa binafsi,
Ndio.
kila mtu anataka kujivutia upande wa kwake
Ndio.
na hawako strong kama huyo mzee.
Naam.
Na kulingana na mambo vile inaenda,
Ndio.
Wakenya tujipange sisi wenyewe, tusitegemee ati Raila atakuja kutusaidia.
Mhm. Ndio.
Raila huyu mzee amefanya pati yake, wacha aende.
Mhm.
Kama Mwenyezi Mungu atamjalia achukue hiyo madaraka ya
Mhm.
afanye kazi na Afrika, kwa sababu Wakenya tumemtumia ya kutosha.
Naam.
Kwa sababu gani nasema Wakenya tumemtumia ya kutosha?
Naam.
Kura zake,
Mhm.
na narudia tena,
Mhm.
kura zake
Naam.
hatuzichungi,
Mhm.
na kila akipigiwa kura
Naam.
kuna inaitwa system
Naam.
inaenda, yani inatoa results opposite.
Naam.
Yes.
Shukrani sana kwa hilo Juma.
Shukran.
Naam, Juma, shukrani sana kwa maoni yako. Juma yeye anasema yeye anaunga mkono huyu mzee aende atafute kazi AU, iwapo atapata basi ikuwe ni kheri kwake.
Mm. Ndio. Mhm.
Yaani tumemtumia sana, wacha pia naye atumikie AU. Iqra FM, halo.
Ndio. Heshima irudi.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mhubiri Ramadhani Mbwana, nakupongeza Shuaib, Dr.
Mm. Naam.
Fahamu Kazungu na dadangu Ramla Abdi, mashallah, na watangulizi wetu wakiongozwa na Hafidhullah Sheikh Abu Muhammad.
Naam. Ndio.
Mimi mchango wangu, ruwaza hii ya Afrika, Umoja wa Afrika ilikuwa bora sana wakati mwenda zake alipokuwa muhai Kanal Muammar Gaddafi.
Mhm. Naam.
Alikuwa mpaka anafadhili, anatoa pesa yake kujaribu kuunganisha Waafrika kwa maendeleo na manufaa mengi, lakini wakati wake ukafika wa kwenda viwanja vya akhera.
Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Mwenyezi Mungu amnusuru kule aliko.
Mhm.
Nikichangia, Raila Odinga ni upinzani na upinzani ni Raila Odinga.
Mhm. Naam.
Bila ya huyu mzee, bila shaka upinzani utayumbayumba, upinzani utakuwa mashakani, upinzani utasambaratika, upinzani utakuwa kama kiazi karai, kazi kunyonywa na mafuta.
Mhm. Naam. Ndio. Naam.
Upinzani utakuwa mchungu kama viazi ambavyo Kazungu anajua vinaitwa kachori.
Mhm. Naam.
Upinzani kwa hakika Kenya utakuwa ni kama umepelekwa chumba cha wagonjwa walio mahututi.
Mhm. Naam. Mhm.
Hakuna kwa sasa.
Naam.
Hata Kalonzo Musyoka amepikwa, ni mkakamavu, lakini hatoshi, hajaiva, mambo bado kabisa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa sijui itakuwaje hapa, kunakuwa ni hatari juu ya hatari.
Mhm. Naam. Mhm.
Wajua watu wanasema heri Raila kubakia upinzani, anasukuma sukuma serikali na kidogo mambo yanakwenda kwenda.
Ndio. Mhm.
Sasa ikiwa atafaulu huko kwingine, sijui itakuwaje, lakini alhamdulillah tuko na Mungu.
Naam. Mhm.
Naondoka hewani nikiwaambia, ubani usipochomwa haupati bei.
Ndio. Mhm. Naam.
Ubani usipochomwa haupati bei.
Mhm. Ndio. Naam.
Unajua ubani ni kitu ambacho kinanukia, kwa hivyo inatakiwa uchome ile harufu nzuri ikisikika, ndio unapata bei.
Ndio. Ndio.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam. Shukrani sana Ramadhani Mbwana.
Vile amesema.
Haya, unasema ubani usipochomwa haununuliwi bana, fahamu Kazungu.
Kabisa.
Iqra FM, halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Habari yenu studioni?
Salama, labda upande wako.
Nashukuru kabisa sana.
Mimi natoa maoni, nasema hivi, huyu mzee tumeona kila wakati akisimama, si ndio?
Mhm. Ndio. Ndio.
Na ile kitu ni kinyang'anyiro pia, sio?
Mhm.
Akienda akiangushwa huko, maanake kila wakati anaangushwa, anaangushwa huko, pia ataangushwa.
Naam.
Hii ni maoni yangu.
Haya, shukrani sana kwa
Kwa hivyo nawapatia salamu watu wote na pamoja na
Naam. Haya, shukrani sana kwa hilo ndugu yangu. Ndio wanasema unajua shida mimi pia shida ambayo inapatia sana sana hao wafuasi wa upinzani wasiwasi ni kwamba kwende kule katika kinyang'anyiro hicho ashindane alafu ashinde. Akirudi hapa arudi kama Iqra FM, halo.
Hakuna mtu atamsikiza bila shaka.
Halo Ikra,
Naam, karibu sana.
East or West, home is best.
Naam, dakika moja ndugu yangu Baite.
Kwangu mi nasema baba
Ndio.
ametosha
Ehe.
kwa Afrika kabisa, ile tunasemanga mtu mkuu.
Ndio.
Kwa hivyo akitai kwa siasa zetu ni kule hapa Kenya ndio ana ile sifa
Mhm. Ndio.
ama ile kukubalika na wetu kwa sababu ya ile hali ilivyo, lakini Afrika kusema kweli, mi najua anatosha
Mhm. Naam.
na Afrika itakubali yeye ikiwa katika kabila zote Kenya ile imewahi kutawala ulimwengu ni kutoka kwao, mbegu ya kutoka ule kwa Jaluo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kama ilitawala ulimwengu, mbona si hapa kwa Afrika?
Naam. Naam.
Na ametoa sasa kwa mikaka na miaka, ufahamu, ujuzi, siasa, kila jambo kicho inahitajika, ametosha.
Mhm. Naam. Mhm.
Yani ile kuelea bahari kuu, hakuna mwingine kule kwenye bahari tu, ni vile tunasikiaga ukijitoa tu kwenye maji makuu kuna wengine. Kwa hivyo yeye ndio yule mkuu kwenye maji makuu.
Naam.
Shukrani,
Mhm. Shukrani sana kwa hilo.
Asante sana.
tumtakie kila la heri.
Haya, namtakia Raila Odinga Kila laheri. Kuna nataka tumalizie na kauli hii. Fahamu Kazungu, tuki summarize maoni za Wakenya ambao tumepokea simu zao. Kuna mmoja anahoji kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa ana support watu, anampigia debe mtu. Now imagine Rais William Ruto ndiye anafaa kumpigia debe Raila katika mataifa mengine.
Lakini dadangu Ramla akazungumza pale pa aende alafu akose kupata ile nafasi kwa njia moja ama nyingine, akirudi hivi atakuwa mgeni wa nani? Chapo kuna kinyang'anyiro.
Ndio.
Unajua bado akija baba kuna nafasi ya miaka mingapi? Miwili mbele. Hii ngoma inabadilishwa haraka haraka pesa.
Ya kuwania urais kwa hiyo.
Miaka miwili itakuwa kwa mwaka ujao baba vile itakavyokuwa. Kama atakuwa labda pengine hakubahati ya kule akija hivi. Na bado watu wake ni wale wale makampeni yake. Utasikia baba amekuja basi, amekuja ngoma badilishwa bro. Nakwambia kweli.
Lakini kumbuka pia, Fahamu Kazungu, hizi positions zina masharti zake. So iwapo kuwa one of the rules ni kuwa once amepeleka jina yake pale, inamaanisha kuwa atajiondoa kwa all active politics hapa nchini. What happens to him next? Unaelewa? Kwa mfano aende pale mbele aanguke and he cannot turn back, kwa sababu wewe unasema atakuwa bado na 2 years za kujaribu kucampaign na kurudi kwa position yake. What if one of the rules ni kuwa once akiondoka ajoin kwa mfano kinyang'anyiro hii ya AU, ina maana kuwa he can no longer be in active politics, kwa sababu tunajua kwa sekta tofauti tofauti, kama mwanahabari, kama polisi, if any day you want to be a politician, unasahau wanahabari, unasahau pia polisi, anything like that, unaelewa? You choose one of the sides. Hauwezi kuwa somewhere in between ati wacha niweke mguu yangu hapa nijaribu kikatana, I can still balance back na nirudi nyuma.
Nirudi
It can never be like that. So definitely kunazo masharti.
Hebu kwa pesa tukifunga haraka pesa.
kwa haraka.
Kwa haraka pesa.
Naam.
Wewe kama Shuaib, kwa maoni yako, baba ngoma aenda nayo ama haendi nayo? Anapita apiti?
Naam. Unajua kuna ile storybook tulikuwa tunasoma tukiwa high school. Fisi akisimama mahali alafu chakula iko pande hii, chakula iko pande hii. Anashindwa aende vipi? Sasa hapa ni hivyo. Akipata ni kizungumkuti, akikosa ni kizungumkuti.
Maoni yako ni gani? Baba kwa mfano saizi ndio kwenye kiti, kwenye maoni yako anacheza.
Hakuna chance ya kupata, hakuna high chance ya kupata.
Ana haicheza.
Hakuna high chance ya kupata.
Ramla.
Singependa awanie hata.
Naam.
Wewe bro.
Tunamhitaji bado.
In short ni clear. Baba vile ashasemekana hivyo, mimi nakaa baba ndo tu assume ndo yeye sasa hivi. Kwa sababu sioni kama kuna upinzani. Nchi zote zinampenda baba kwa roho safi.
Tutaumia. Lakini akienda Kenya tutaumia.
Wacha tule jeuri yetu.
Wacha tule jeuri.
Shukran mazee.
Haya, msikilizaji, tumefika tamati ya awamu ya leo ya kipindi cha Dau la Iqra. Imegonga mida ya saa 1 hadi mida ya saa 4. Msikilizaji, utapokea mukhtasari wa habari kitimu saa 4 kamili. Hii leo tunaweza kukunja jamvi la Dau la Iqra leo, lakini kesho dau hili hili linaweza kung'oa nanga tena mida ya saa 1 hadi saa 4. Zidi kujumuika nasi hadi kesho. Tumekuwa naye Ramla Abdi pamoja na Daktari Fahamu Kazungu, umekuwa nami Shuaib Ali. Tunakuacha na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.